Bana, habari za majukumu, hupo popote pale ulipo ndani ya taifa pendwa la Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Jukumu ni lile lile la siku zote tu, kukufikishia habari popote pale ulipo ndani ya taifa la Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Kubwa kuliko ni GSM. Bana, soka la mpira wa Tanzania football naona kama limezidi kuongezeka thamani kwa namna moja ama nyingine. Ukumbuke kwamba siku za hivi karibuni tumeweza kupata mdhamini au sponsor kwenye michuano ya Ligi Kuu Tanzania Bara. Hapa namzungumzia NBC. Hii ni benki ambao nao pia wameona fursa ya kuweza kuidhamini Ligi Kuu ya Tanzania Bara, na mpaka hivi sasa ligi hii inafahamika au kwa heshima kubwa ya NBC Premier League. Lakini jana GSM naye pia amejitokeza na kuweza kuweka kiasi cha fedha au kwa maana kwamba kuweka kuiongezea thamani ligi yetu pendwa ya Tanzania. Sasa mkurugenzi wa uwekezaji wa GSM Engineer Hersi Said ameongea juu ya jambo ni rasmi sasa GSM imeingia makubaliano na kudhamini ligi ya Tanzania Bara kwa mkataba wa miaka miwili wenye thamani ya shilingi bilioni 2.1. Ni jinsi gani fedha imekuwa nyingi sana, na hili naweza nikasema kwamba Tanzania sasa ligi yetu itakuwa ni ligi yenye ushindani na hata wageni wenye timu wenye mataifa mbalimbali kutoka huko wakiwa wanaichezea ligi hii ya Tanzania Bara, na imani kwamba wataifanyia vizuri na kuona kwamba ligi ya Tanzania ina thamani kubwa, na kama unavyoona kiasi cha fedha zinazoongezwa kadri siku zinavyozidi kuongezeka inaipa heshima sana ligi yetu ya Tanzania kuonekana kama ligi yenye thamani. Ukumbuke NBC naye pia akiweza kuweka dau nono, lakini siku ya hivi karibuni nao pia GSM nao pia wameweza kuweka dau nono. Kwa hiyo ni jinsi gani ligi itakuwa ni ligi ya thamani, mkwanja utakuwa ni mkubwa, watu wataingia uwanjani na kuweza kupambanua au kuweza kukishindania kile ambacho kinachostahiki kukipata. Lakini ukumbuke kwamba nao Azam TV na wao pia hawako nyuma, na wao pia wakiweza wakiweka fungu kwa kila klabu ambayo inayoshiriki kwenye michuano ya ligi kuu, basi na wao pia wameweza kuweka. Lakini jana sasa, baada ya GSM kuzungumza mengi na Engineer Hersi Said kuzungumza kwa yale ambayo aliyokuwa ameyazungumza, lakini pia shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF na wao pia hawakukaa nyuma, wameweza kuzungumza kwa namna moja ama nyingine kile ambacho kilichokuwa kinaendelea hapo jana. Shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF limesaini mkataba wa udhamini wa ligi kuu ya NBC na kampuni ya GSM Group wenye thamani ya shilingi bilioni 2.1. Tunapenda kusisitiza kuwa mkataba huo wa miaka miwili ni kati ya TFF na GSM Group. Wengi huko mtaani wakiwa kama vile wamesitushwa, kulikuwa na sintofahamu kulingana na kile ambacho kilichoweza kuandikwa kwenye page ya TFF kwenye kurasa yao ya Instagram. Tunapenda kusisitiza kwamba mkataba huu wa miaka miwili ni kati ya TFF na GSM. Wadhamini na Watanzania wale ambao wapenzi wa mpira Tanzania wanahoji kwamba huu mkataba ni wa TFF na GSM. Sasa why TFF na GSM? Kwa nini isingekuwa bodi ya ligi? Wengi na nukuu kile ambacho kinachosemwa huko mtaani. Lakini kwenye kurasa hiyo hiyo ya Instagram ya TFF wameweka pale, wameposti neno lingine linalomaanisha kwamba hivyo hakuna klabu wala mtu anayeweza kutolea ufafanuzi mkataba huo zaidi ya pande husika, TFF ama GSM. Kwa hiyo lile swali ambalo lilokuwa linaulizwa na Watanzania wengi huko mtaani kwamba tunapenda kusisitiza kuwa mkataba huo wa TFF na GSM. Sasa Watanzania wanahoji kwa nini TFF? Kwa nini isiwe bodi ya ligi?
Lakini TFF nao pia wameweza kuweka ufafanuzi hapo. Hili swala hakuna mtu yoyote mwenye kuweza kulifafanua na kuweza kulielezea kwa kina zaidi ya pande mbili. Hapa naizungumzia TFF na GSM. Kwa hiyo hakuna mtu yoyote ambaye anaweza kulifafanua swala hili ambalo GSM ameweza kuweka mkataba wa miaka miwili wenye thamani ya bilioni 2.1. TFF imemaliza kwa kusema kile ambacho walichokiandika kwenye page yao ya Instagram kwamba TFF haitosita kuchukua hatua dhidi ya klabu viongozi ambazo zinajaribu kutolea ufafanuzi au kueleza mkataba huo wakati wahusika ni TFF na GSM. Kwa hiyo tusubiri kile ambacho wao TFF wanachokiona kwamba ufafanuzi na utaratibu mzima utakuwaje, maana kuna maswali mengi mtaani kwa wanauliza kwa nini TFF tena, kwa nini sio bodi ya ligi? Hilo sisi hatulifahamu, lakini TFF nao pia ni watu sikivu, ni watu waelewa, wana imani kwamba watakuja mbele yetu kuzungumza kile ambacho wao wanachokiona kwamba Watanzania wanastahiki kukipata hiki na wanastahiki kufahamishwa kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo TFF wajue kwamba Watanzania bado hawajaelewa hichi ambacho wao wanachokiona mbele yao. Kwa hiyo TFF pamoja na afisa habari wa TFF Clifford Mario Ndimbo wanaweza kwamba kuja kutufahamisha kwa kina zaidi. Imekuwaje Kwa nini GSM wameweka mkataba na TFF? Kwa nini singekuwa na bodi ya ligi? Kwa hiyo Watanzania wengi wanahitaji kufahamu hilo kwamba tunahitaji kujua hili na hili. Kwa hiyo TFF nirudie kwa kusema kwamba ni taasisi sikivu na shirikisho la mpira wa miguu waelewa, watakuja kutufahamisha kile ambacho Watanzania bado hawajakielewa zaidi. Ili kuwa wa kwanza kupata update mbalimbali kupitia Facebook, Twitter na Instagram, tu follow huko kupitia Instagram pamoja na Facebook pamoja na Twitter. Tunapatikana kupitia Ink Media TV. Instagram tunapatikana kupitia Ink Media, lakini vile vile utakuwa mjanja zaidi ukisubscribe YouTube channel yetu ya Ink Media, utakuwa umetisha zaidi. Unaweza kuweka comment yako hapo, ukashare hapo, ukalike hapo, basi kila kitu ambacho kinachotokea kwenye page zetu na kile ambacho tunacho upload kwenye kurasa zetu mbalimbali kupitia platform hizo ambazo nilizokutajia hapo, basi utakuwa kwanza kupata taarifa zetu popote pale ulipo Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Jina langu naitwa Zaidu Abdul Masud na hii ilikuwa ni trending ya Sports Update.